Kweli umenigusa sana, tena umenigusa zaidi zaidi zaidi, kwa sababu unajua mtu yote anapokufa lazima binadamu kama binadamu wa kawaida upate mshtuko na ushtuke na ukumbushwe, unakumbuka kwamba bwana, kumbe kuna kufa. Alafu kuzingatia Sam alikuwa, ukiacha tu msanii mwenzangu, lakini alikuwa blaza wangu, ni mtu poa ambaye tulikuwa tukikutana sehemu tofauti tofauti, na alikuwa ni mtu wa kusupport kila kile anachokifanya. Yaani kwa kila mtu ambaye anafanya vizuri anamsupport. Mimi alikuwa akinisupport sana. Na ukizingatia Sam ni msanii mkubwa kwangu, yani kaanza kuimba mimi siimbi, nilikuwa nikimsikiliza naimba nyimbo zake, lakini na mimi nilipopata nafasi ya kuimba na yeye akawa ananisupport pia, anapenda nyimbo zangu, akawa anajishoot, anaposti, mimi nalipost. Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha kuona kwamba msanii mwenzangu mwenye roho nzuri, mwenye kujua kwamba bwana, huyu kijana anahangaika anafanya vizuri, basi tumsupport. Kwa hiyo ni mtu namzungumzia Sam kama ni mtu maarufu, lakini ni mtu ambaye wa kawaida, yani mtu superstar maarufu, anajulikana, lakini mtu poa kwa kila mtu, yani kwa msanii mwenzie, kwa watu wa kawaida hivyo yani. Kwa hiyo kama hivyo.
Nimeguswa kwa kiasi kikubwa, ukiacha the fact kwamba ni msanii mwenzangu, lakini pia ni mtu ambaye ni kijana ambaye alikuwa bado anapambana kuweza kukamilisha ndoto zake na ameondoka ikiwa bado kabisa anahitajika katika jamii ambayo anatoka, unajua. Yeah, na atakumbukwa kusema kweli. Mi personally alikuwa rafiki yangu na tunajuana kabisa kama wasanii, lakini pia hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu kuna kipindi fulani alikuwa anakaa Sinza, tulikuwa tunaonana sana mara nyingi, unajua. Kwa hiyo nimeguswa kwa kiasi kikubwa ise, yani siwezi kuelezea, lakini nimeniumiza kinoma.
Ya taratibu za mazishi ni kwamba kesho saa 2 tutachukua mwili hapa Mwananyamala hospitali, sawa, tutaelekea Bagamoyo Kiwangwa, ila sasa hivi watu wote tutakutana Tandale hospitali.
Show zilikuwa zipo, hata jamaa hapa wamenipigia muda mfupi kwa sababu ilikuwa leo ndo siku ya kwenda kusaini mkataba wa show. Tumepata show Mombasa sikukuu ya Idi Mosi. Tulikuwa tuonane nao jamaa leo kwa ajili ya kufanya hiyo mkataba, watupatie hiyo amount, kiasi cha pesa ambazo tulikuwa tuna mpango wa kuachia hiyo nyimbo. Pia tulikuwa tuna project nyingi nyingi ambazo tunazo. Tulikuwa tunataka tuandae show kubwa ya miaka 8 ya Sam Wa Ukweli tangu aanze muziki mwaka 2010 mpaka sasa hivi mwaka 2018, na tushai kuongea na mmiliki wa kiwanja cha burudani cha pale Mbagala za Kiemu ambao kinaitwa Da Live. Tulikaa na yeye mwenyewe Sam kuzungumza naye kuhusu hiyo event, akatuambia sawa, hiyo nimekubali, nimeipitisha.
Nakumbuka mara mwisho tulikutana kwenye kituo fulani cha radio, na tulipanga kabisa kufanya wimbo. Aliniambia, mdogo wangu, inabidi tufanye nyimbo bwana. Nikamwambia kweli bro, inabidi tufanye. Lakini kipindi tumeahidi kufanya wimbo, mimi nilikuwa niko busy na mambo mengine na yeye mwenyewe yuko busy. Mwisho wa siku jana nimekutana na taarifa bwana Sam amefariki. Kwa hiyo nimeshindwa sana kulaumu na kufanya vitu vingine kwa sababu sisi hatupangi kufa, anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo kapangua lile ambalo tulilopanga sisi kufanya. Lakini tulipanga kufanya wimbo, alikuwa na meneja yake Amri za Business, tulipanga na tungekutana, tungefanya naamini, kwa sababu ukimwona mtu kama yule, mtu wa zamani kwenye muziki, yani mtu mkubwa kwenye muziki, afu anakufuata wewe mtu wa juzi na anataka mfanye kitu, anakuwa kaona kitu kwako.
Unajua wasanii tukikutana lazima tunazungumza kwamba bana tunaweza tuje kufanya project. Nakumbuka last time nikutana naye ilikuwa Eaters Point pale, alikuwa na kikao na jamaa fulani na mimi pia nilikuwa na shughuli zangu pale. Tukawa tunaongea bana inatakiwa tufanye project, unajua, lakini ndio imeshindikana hivyo. Nakumbuka hata kuna kipindi hapa mwaka jana alifanya nyimbo na Steve R&B, inaitwa kitu kama, poteza jina lake, lakini kuna project amefanya na Steve R&B. Kwa hiyo wakati ule wanakutana tu, nikutana naye nikamwambia bana tunatakiwa pia tufanye kitu kwa sababu wewe ni mmoja kati ya vocalist wazuri, kwa hiyo tukifanya chemistry inaweza ikatokea kitu ambacho kiko poa. Kwa hiyo haya mambo yote yameshindikana kwa sababu tuko naye tena. Kwa hiyo rest in peace Sam Wa Ukweli tu, sio wenyewe tunafuata, unajua kila mmoja ataonja mauti.
Oh, marehemu ameacha mtoto mmoja. Kabla ya kuingia kwenye ndoa alibahatika kupata mtoto. After kupata mtoto ndo wakafanya marriage mpaka sasa hivi wakaendelea kuishi wote pamoja Ilala. Mtoto kwa darasa 7 sasa hivi ana miaka darasa 7, mkubwa wa kike.